Nawashukuru sana ndugu zangu, nimekuja kuweka jiwe la msingi kwenye daraja letu hapa, ili tunajenga kwa sababu serikali yenu imejua changamoto inayowapata ya kuharibika kwa daraja lililokuwepo na kusababisha vifo kwa watoto wetu. Kwa serikali tumeamua kutoa fedha milioni 900, karibu bilioni 1, kujenga daraja hili na kuwaepusha na adha iliyokuwa ikiwapata. Ujenzi wa daraja umefikia pazuri kidogo. Naomba mwapongeze sana wanaofanya kazi kwa sababu wamepitisha, wako mbele zaidi ya muda waliopangiwa. Kwa hiyo wanafanya kazi vizuri sana. Na kwa sababu ya kazi nzuri walioifanya, nasi tunaenda kumalizia utoaji wa fedha ili waweze kumaliza ifikapo mwezi wa kwanza wa pili mwakani, daraja hili liwe limekwisha na wananchi wanatumia vizuri. Lakini ndugu zangu, mbali na daraja, natambua kwamba eneo hili la Rau kuna changamoto kadhaa za barabara. Kuna barabara inayotoka Rau Mamboleo kwenda Materuni ya kilomita 10. Lakini najua kuna barabara inayotoka kwa Mamboleo kwa Rehani kwenda Shimbwe kilomita 13.4. Najua pia kuna barabara inayotoka Rehani kwenda Mruia, hii ni kilomita 4. Mtendaji wa TARURA yuko hapa na waziri wa TAMISEMI yuko hapa. Nataka waseme bajeti iliyoongezeka kwenye TARURA na mipango yetu kwa upande huo. Karibuni sana. Mtendaji wa TARURA. Okay.
Mheshimiwa Rais, kwanza ni kushukuru kwa ongezeko la bajeti ambayo imeongezeka kutoka shilingi bilioni 273 mpaka bilioni 966.
Anakuja, tulia, unakuja kusikilizwa, tulia. Ndio.
Na kwa mwaka huu Mheshimiwa Rais, tutajenga jumla ya kilomita 237.63 za lami, tutajenga madaraja 736 na tutajenga kilomita kwa barabara kwa kiwango cha changarawe 11,988.
Kwa upande huu Kilimanjaro au mkuu wa mkoa tusaidie kwa Kilimanjaro.
Mheshimiwa Rais, katika fedha ambazo ametaja mkurugenzi wa TARURA ni kwamba katika hizo tutachambua kiasi ambacho kinatakiwa kwa ajili ya mkoa wa Kilimanjaro. Kwa Mheshimiwa Rais, yale maeneo yote ambayo yametajwa kama ulivyosema kwenye hotuba yako tutakwenda kuyazingatia Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana.
Rau oye! Ninachoahidi ndugu zangu kwamba ifikapo 2025 barabara nilizozitaja zitakuwa zimejengwa kiwango cha maram na kiwango cha lami. Lakini mbali ya hayo najua pia kuna tatizo la maji kwenye eneo hili. Na mtakumbuka kwamba tulipokuja kwenye kampeni tulitoa ahadi ya kumaliza tatizo la maji na kumtua mama ndoo kichwani. Kwa hiyo kwa upande wa Rau, kwa bajeti ya mwaka huu ambao tunakwenda kujitahidi fedha zitoke, kwa upande wa Rau tumetenga bilioni 1 na milioni 70 kwa ajili ya kutatua changamoto ya maji eneo la Uru Kaskazini. Na kwa upande wa Uru Kusini kuna shilingi milioni 387 ambazo tunakwenda. Upande wa Uru Mashariki ni hiyo milioni 387 630 tunakwenda kuzitenga au kuzitafuta kwa ajili ya kumaliza tatizo la maji. Na Uru Kaskazini ndio zile fedha ambazo nimezitaja. Kwa hiyo tunakwenda kuzitafuta fedha tuje tumalize miradi ya maji ili wananchi wengi zaidi wapate maji. Kwa hiyo ndugu zangu, kwanza niwashukuru pia kwa kuja kwa wingi namna hii, kuja kunipokea na kunikaribisha huku Uru, na niseme kwamba miradi yote ambayo tuliahidi kwenye kampeni iliyotolewa ahadi tunakwenda kuitekeleza. Niwaombe sana mbaki salama, mdumishe amani, tuchape kazi kwa bidii ili taifa letu liende mbele. Na mimi kwangu sitatulia, na mawaziri wangu na wasaidizi wote tutachapa kazi kwa bidii ili taifa letu lisogee mbele kwa haraka, ili changamoto za wananchi tuziondoe kwa haraka, ili maisha ya wananchi yawe na ustawi mzuri. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwaombe Mungu awabariki, niwaombee Mungu awabariki, atubariki taifa letu, lakini atubariki viongozi wenu ili tuweze kufanya kazi vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, naomba sasa mniruhusu, na mkutano mkubwa sana pale viwanja vya ushirika. Kwa hiyo mnakaribishwa. Mambo yote ya mkoa wa Kilimanjaro na mawaziri tutayazungumza pale. Asanteni sana. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wananchi tuendelee kupunga kumwaga Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia mnakaribishwa wote mara baada ya mkutano huu.